الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله عليم خبير. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك والقدوس السلام والمؤمن والمهيمن والعزيز والجبار والمتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadakta Sheikh Ali Badawi. Kwa leo tutakuwa naye tena Sheikh Saidi Mtatuu kumalizia mada aliyoacha wiki mbili zilizopita. Tafadhali Sheikh Saidi Mtatuu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muweza wa kila jambo, na vile vile na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma huu ambaye ametuelekeza yale aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nadhani tuna kumbukumbu katika Ijumaa ya pili kutoka nyuma tulikuwa kwenye maudhui ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana na masharti ya la ilaha illallah. Tulizungumza kiasi ambacho tulizungumza, lakini hatukumalizia. Tulikuwa tumebakiza kama sharti tatu. Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutaweza tukakamilisha inshallah. Kwa hiyo nadhani itakuwa si vibaya tukakumbushana tu pale kwenye masharti, kwa sababu tulianza na mambo mengi. Tulizungumza kwamba kwa haraka haraka ili tuweze kuunganisha mazungumzo yetu, kwamba tulisema kwamba masharti ya la ilaha illallah yako saba, yalikuwa ni saba. Tukasema sharti la kwanza al-ilm, nadhani tuna kumbukumbu namna hiyo kwamba kuwa na elimu. Elimu ya nini? Ya la ilaha illallah, kwamba ujue hiyo la ilaha illallah imegawanyika katika sehemu mbili. Ukiwa unatamka ufahamu kabisa kwamba nimesema la ilaha illallah, maneno mawili, kukanusha na kuthibitisha. Unakanusha nini na unathibitisha nini? Kwamba unakanusha kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki yeyote, unathibitisha kwamba illa Allah, isipokuwa ni Allah peke yake. Kwa hiyo ukiwa na maneno hayo mawili ukawa na elimu nayo, ukafahamu kwamba hakuna chochote kile ambacho au hakuna yeyote yule ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa na elimu hiyo, basi wewe utakuwa umebeba sharti moja katika sharti za la ilaha illallah. Kwa hiyo ninachotakiwa ndugu zangu katika imani, elimu hii ipatikane kama tulivyoambizana katika muhadhara wa kwanza kwamba kila mmoja wetu anatakiwa ajue kwanza, zijue sharti zote kuanzia moja mpaka mwisho, kisha uanze kufahamu moja baada ya nyingine maana yake. Kwa hiyo tulisema kwanza, ya kwanza ni elimu ya la ilaha illa Allah. Ukiwa na elimu hiyo, basi utakuwa umeshakamata sharti moja. Sharti la pili tukasema kwamba al-yaqin, kwamba uwe na yaqini na neno la ilaha illa Allah. Ukilitamka uwe na yaqini katika moyo wako, tena yaqini ile ambayo ni ya kikweli kweli, sio kutamka kisha ukawa uko katika shaka. Ukiwa na shaka ujue kwamba wewe bado hujakaa sawa sawa. Ili neno uwe na yakini nalo, kama tulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, kwamba hakika waumini ni wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kisha wakawa hawana shaka kabisa katika nini? Katika imani yao. Ukaitamka la ilaha illa Allah, huna shaka kabisa na la ilaha illa Allah, kwamba una yakini hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo unalielekeza kwake. Kwa hiyo ukiwa huna shaka, basi utakuwa umetekeleza sharti la pili katika sharti la la ilaha illa Allah. Na sharti la tatu nilisema kwamba alqabul, ni kukubali. Kukubali huko kwamba hiyo la ilaha illa Allah ukiitamka ukubali kweli kabisa, hakuna yeyote anayestahili kuabudiwa Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala likubali neno hili, usio na ujanja ujanja katika kutamka neno kama hili. Tukaenda tukamalizia, tukaenda sharti ambalo la nne, nadhani hili ndio ilikuwa bado hatujaanza kulizungumza, tulitamka tu kwa pamoja kama alivyotaka mmoja katika wasikilizaji, tukatamka mpaka yote, lakini kwa kufafanua hatukuweza kuyafafanua. Kwa hiyo tunaanzia katika sharti la nne la la ilaha illa Allah ni nini? Al-inqiyad. Hili neno ndugu zangu katika imani, anatakiwa Muislamu ambaye anatamka la ilaha illa Allah, hili neno alifuate, alifuate kwa unyenyekevu kabisa. Akishatamka la ilaha illa Allah, kilichobakia wewe ni kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuelekeza ni kuelekea pale alipokuelekeza, alipokukataza ni kujiepusha na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Hapo hiyo la ilaha illa Allah itakuwa inafanya kazi vile ambavyo anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye anasema kwamba wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, kwamba elekeeni au rejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na jisalimisheni kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa Muislamu yeye aegemee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo lake ambalo analifanya, katika ibada zake zote ambazo anazifanya. Kama ni kuswali, kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kufunga, ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika maisha yako yote ambayo unayatekeleza kila siku, yaelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kila jambo unalipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujisalimisha kwake yeye. Ukijisalimisha kwa asili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue wewe umeingia katika matatizo na utakuwa umevunja sharti la la ilaha illa Allah, kama tunavyoshuhudia walio wengi, ndugu zangu katika imani, wao hili neno la la ilaha illa Allah wanalitamka, lakini hawataki kulifuata. Mtu anatamka la ilaha illa Allah, lakini yeye ndio wa kwanza katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatamka la ilaha illa Allah, yeye ni wa kwanza kushika njia kuelekea kwenye makaburi kwenda kuwaomba waliokufa katika makaburi. Anasema la ilaha illa Allah, yeye ni wa kwanza kuchukua wanyama na kwenda kuwachinja katika makaburi kwa ajili ya kutafuta yale anayokusudia yeye kuyatafuta. Hii neno la ilaha illa Allah, ndugu zangu katika imani, kwa namna kama hii itakuwa wewe haupo kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujajisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujarejea wewe katika mambo yako yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu yeye aelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake yote ambayo anayafanya, katika ibada zote, kama tulivyosema kwamba ibada ni jina ambalo limekusanya mambo yote anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayaridhia. Lolote lile ambalo unajua anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifanya, kwamba unajua kwamba uko katika ibada, uko katika ibada, ndugu zangu katika imani. Lolote lile maadamu analiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada, lakini ibada hii utapata thawabu pale ambapo utajua wewe kwamba nafanya ibada na ukatia nia ya kwamba mimi nafanya ibada. Lakini ukifanya tu kiada kawaida tu, mimi natoka kila siku asubuhi saa 12 naenda kazini, basi imekuwa ni ada yako, huwezi kupata thawabu. Lakini ukawa na nia, ukawa unaliegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naenda kutafuta riziki ambayo ni halali, niweze kupata chakula nishibe, niweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uko katika ibada, unatoka nyumbani kwako, unashika mguu, unakuja mpaka hapo kwenye darasa, ukawa na nia kwamba naenda kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, niweze kuelimika katika yale ambayo siyajui, ili niweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka. Allah, unapata thawabu kile unapotembea unakuja mpaka hapa. Lakini ikawa wewe ni ada yako kwamba Jumaa bwana, kawaida yetu tunaenda kwenye darasa, huna nia ya kupata kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa unazunguka, unakuja, unaenda, unakuja, unaenda, kumbe hiyo nia yenyewe huna. Nadhani vitu kama hivi Katika mada zilizotangulia watu walielekezwa sana katika kujadidisha zile nia zao katika mambo yao. Ukifanya jambo lisikupite jambo wewe bila kumwelekezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mpaka ikafikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kutolea mfano wapa masahaba kwamba kila jambo, hata ukishika tonge ukaliweka katika kinywa cha mke wako, wewe umefanya ibada, unapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nini? Nia iwepo kwamba umeliegemeza jambo hili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti la nne, ndugu zangu kiimani, inatakiwa sisi ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata yale ambayo yako katika la ilaha illallah, tunafuata vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda katika sharti la tano, anasema kwamba asidq ni ukweli, kuwa ukweli katika neno la ilaha illallah, uwe na ukweli wa sawa sawa, usiwe mwongo katika neno la ilaha illallah. Kama tulivyotangulia kusema kwamba mtu akatamka la ilaha illallah, lakini akawa matendo anayoyafanya yanapingana na la ilaha illallah, wallahi mtu wa namna hii amepata hasara. Yeye ni mwongo katika neno la ilaha illallah. Anasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini hakika anathibitisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakika wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye unastahili kuabudiwa, lakini ana miungu wengine wengi ambao yeye anawaelekezea mambo yake. Hajaridhika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajawa ukweli na neno la ilaha illa Allah, ni mwongo katika kuitamka hili neno la ilaha illa Allah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba neno la ilaha illa Allah linatakiwa ukishatamka katika ulimi wako liwe katika kutamka kwako, hayo maneno yawe katika moyo wako, yanayotamka na ulimi basi yawe ndani kwanza ameshajikita katika moyo wako kwamba ni mkweli katika neno la ilaha illa Allah. Kwani ukitamka la ilaha illa Allah, Allah atakuletea kamtihani ambacho kinakuthibitishia kwamba je, la ilaha illa Allah umeisema kweli au umesema kiuongo. Atakupa mtihani ili ajue uko sawa sawa katika la ilaha illa Allah au ni maneno ambayo umeyatamka lakini wewe ni mwongo katika kutamka kwako. Pamoja na kwamba Allah anajua, yeye anajua fulani ametamka la ilaha illa Allah ni mkweli na fulani ametamka la ilaha illa Allah si mkweli, anajua, lakini anakupa mtihani ili wewe mwenyewe sasa ujipime kwamba niko sawa sawa au niko si sawa sawa. Allah anasema ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah anasema kwamba hivi wanadhani watu wanadhani kwamba wataachwa waseme tumeamini alafu wasipewe mtihani. Mwanadamu anadhania kwamba akishasema nimeamini basi aachwe hivi hivi bila kupewa mtihani hata kidogo. Hapana, mtihani lazima uje, ndugu zangu katika imani. Mtihani utakuja, mitihani itakuja ya aina mbalimbali tegemea na imani yako uliyokuwa nayo. Umetamka la ilaha illallah kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Umetamka namna hiyo, utaumwa wewe, ataumwa mke wako, ataumwa mtoto wako, ataumwa mtu wako wa karibu kabisa. Na Allah akatia mtihani yale maradhi, ukaenda hospitali mara mbili mara tatu upone. Watakuja watu ambao wanashawishi mashaitani wa binadamu, bwana, ugonjwa wako huyu bwana, mbona naweza akapona tu bwana, mimi nilikuwa na maradhi kama haya, au nilikuwa na mtu wangu wa karibu ana maradhi kama haya, nilimpeleka kwa fulani, ni mtaalamu kweli kweli, alipona. Lakini fulani huyo ambaye anakuelekezea ni mtu ambaye ni mshirikina na anafahamika kabisa ni mshirikina, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kutokana na kwamba umeshikika na huo mtihani unauona kwamba ni mzito, basi Utaona ngoja tukaangalie jamani. Pengine inawezekana ukawa na imani katika moyo wako kwamba huyu fulani si anafanya mambo ya ushirikina, lakini basi tu ngoja tuende, nikirudi nitatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndio nimeshaingia katika mtihani tayari. Unajuaje? Pengine ndio waondoka, ukifika kwa huyo ambaye ni mshirikina anaendelea kufanyia mambo yake na mauti ya kuchukua hapa. Unajuaje? Inawezekana ndio unaweza ukaenda ukarudi, akikuwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukatubia, lakini inawezekana usiafikishwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile ukafa na hiyo hali. Kwa hiyo wewe ukapata mtihani wa namna hiyo, ukaenda kwa mshirikina, wewe utakuwa bado ile la ilaha illa Allah huna ukweli nayo, ni mwongo katika la ilaha illa Allah. Au ukaambiwa nenda kama wanavyodanganywa watu kwamba bwana nenda kwa fulani atakufahamisha ni kitu gani ambacho kimekusumbua. Na ukishafika kwa mshirikina anakuambia bwana, babu yako umemsahau siku nyingi sana, au bibi yako aliyemzaa mama yako bwana amekasirika sana wewe, amekukasirikia kweli kweli. Ndio maana matatizo kama haya yanatokea. Inatakiwa uende ukafanye jambo fulani katika kaburi lake, mpelekee nguo. Siku hizi hana nguo. Hayo hilo wenyewe hamjawahi kuliona mashehe. Sisi kwetu kule mimi nilikuwa naona, nitolee mfano tu kwamba kweli mwanadamu subhanallah ana mtihani. Mtu anaambiwa kwamba wewe una matatizo kutokana na kwamba babu yako umemsahau siku nyingi, hujampa nguo wewe. Unatakiwa uchukue kondoo, kondoo mwenyewe awe ni mweusi, awe na baka jeupe katika kichwa chake, ukamchinje kwenye ile kaburi. Ukishamchinja yule kondoo, ile sehemu ile nyeupe katika kichwa pale unaichuna ile, unaichukua, unafukua katika sehemu ya kaburi ya kwenye kichwa cha maiti, unafukua ile sehemu, unazika ile ngozi, unafunika, ndio nguo umeshampa, matatizo yakaondoka. Na watu wanafanya, wallahi watu wanafanya, wengi wanafanya mambo ya namna hiyo. Na utakuta mwingine anasema mimi ni Muislamu, anaenda anafanya mambo kama hayo. Sasa je, huyu la ilaha illallah imempita pembeni? Kama nilivyotangulia kusema wiki iliyopita katika maudhui hii, kwa inawezekana ni kwamba la ilaha illallah hatuifahamu, na hii ndio sehemu kubwa ambayo mimi nina uhakika kwamba la ilaha illallah hatujui maana yake. Ndugu zangu, watu walio wengi, tuache sisi ambao labda tunashikashika vitabu hapa, hapana. Watu walio wengi ndugu zangu hawajui maana ya la ilaha illallah, hawajui kabisa ndugu zangu, wallahi hawajui. Wanajua kutamka, hawajui maana yake. Kutamka la ilaha illallah wanajua, lakini maana yake hawajui, wanatamka nini. Lao wangekuwa wanajua wasingeingia katika mashakili kama haya. Ndio maana nikasema kwamba washirikina waliopita wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiambiwa semeni la ilaha illallah, walikuwa wanakataa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua tukitamka tumewakanusha miungu yetu, masanamu yetu ambayo tunayaabudu, tumeyakanusha yote, tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walikuwa wanajua maana yake. Lakini sisi pamoja na kwamba sisi ni Waislamu, lakini la ilaha illallah hatujui, ambayo ndio ufunguo wa Uislamu wetu, ambao ndio tiketi ya kuondoa mtu katika ukafiri kuingiza katika Uislamu. Hatujui maana yake ndugu zangu Waislamu. Wallahi kila mmoja wetu ajitahidi kama anajua, kama katika haya ambayo tumeyasoma kwamba sharti za la ilaha illallah akawa anaijua vizuri, hebu tuelekeze watu wetu ndugu zangu katika imani wajue maana ya la ilaha illallah, ili tuweze kuokoa katika dhuluma iliyo kubwa ya shirki ndugu zangu katika imani, kwa sababu shirki ni dhambi ambayo ni kubwa katika ulimwengu, hakuna dhambi nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo inatakiwa watu wawe na ukweli katika la ilaha illallah. Kwa hiyo Allah anasema kwamba hivi wanadhani watu kwamba wataachwa waseme la ilaha illallah alafu waseme tumemwamini Allah alafu wasipewe mtihani? Hapana. Anasema.
Anasema kwamba walaqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kwamba anasema kwamba hakika amewapa mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala wale waliokuwa kabla yenu, wale waliokuwa kabla yenu waliopita, Allah amewapa mtihani ili afanye nini? Ili aweze kuwatambua wale ambao ni wa kweli na vile vile awajue wale ambao ni waongo katika neno la ilaha illallah, katika imani yao waliosema tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima upate mtihani, alafu kisha ukafaulu, Allah anakupandisha daraja za imani. Ukafeli ukarudi chini, unaanza moja. Kwa hiyo inatakiwa ndugu zangu imani tujue maana ya la ilaha illallah, tukaijua tukawa na ukweli naye, basi utakuta sisi tunaweza tukasalimika na la ilaha illallah ikawa iko sawa sawa katika nyoyo zetu na katika matendo yetu, na tukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya usalama na alivyoamrisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ama sharti la sita anasema kwamba al-ikhlas. Sharti la sita ndugu zangu katika imani la la ilaha illallah ni ikhlas. Ikhlas ni nini? Kwa maana kwamba ukitamka la ilaha illallah utamke kwa kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamke kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukatamka la ilaha illallah kwa kutamani kuwa na tamaa ya mambo ya dunia. Inawezekana mtu akatamka ili apate jambo fulani katika dunia hii, ima apate jambo fulani kwa upande wa Waislamu. Uwe na ikhlas katika la ilaha illallah. Ukawa na ikhlas, wallahi utafaulu. Ikhlas katika masharti ya mtu kukubaliwa ibada, miongoni mwa masharti hayo ni ikhlas. Ukatamka la ilaha illallah kwa ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue wewe umefaulu. Lakini ikhlas ikakosekana ndugu zangu imani katika la ilaha illallah, wewe ujue kwamba huna lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo umeyasema na huwezi ukapata faida nayo hata siku moja, kwa sababu imekosekana ikhlas katika neno hili. Na wala usije ukasema la ilaha illallah kujionyesha au kusikiwa na watu kwamba fulani bwana anasema la ilaha illallah ni Muislamu. Tamka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukatamka kwa ajili ya mtu fulani au kwa sababu fulani. Wewe imani ikuingie, kisha uitamke la ilaha illallah, kisha uyafanyie kazi yale ambayo yamo katika neno la ilaha illallah. Kuna hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ya Utban radhiyallahu anhu, anasema kwamba fa inna Allah harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Anasema kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kuingia motoni yule mtu ambaye amesema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah yeye aliitamka anatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeitamka kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya jambo lingine. Ukatamka hivyo, wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuweka mbali kabisa na kuharamishia wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini sharti uwe unatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe na ikhlas katika neno hili. Ikhlas ikakosekana, ujue wewe huna lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kwamba wama umiru illa liya'budu Allah mukhlishan lahu din. Anasema kwamba Allah anasema kwamba na hakuamrishwa nyinyi isipokuwa ni kwamba mwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na vile vile mfanye nini? Kwa kumtakasia dini yake. Mnamtakasia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala dini yake peke yake, basi na kuingiza kitu kingine. Ikhlas ikawa katika moyo wako, ukatamka la ilaha illallah, basi wewe utakuwa umeingia katika wale ambao wametekeleza masharti ya la ilaha illallah. Anasema katika surati Zumar aya 11, anasema kwamba anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sema Kwamba hakika mimi nimeamrishwa, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme kwamba sema hakika mimi nimeamrishwa nimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala niweze kumtakasia dini yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa namna hiyo kwamba atamke la ilaha illa Allah kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlasi ya sawa sawa. Fanya hivyo basi ujue kwamba wewe umetekeleza sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah, itakuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni muhimu sana, hata kama ni amali zingine, achilia la ilaha illa Allah. Ukawa na ikhlas hata kama ni amali ndogo ndogo kabisa uliyoifanya, ukawa na ikhlas katika moyo wako, moyo wako ukawa uko safi katika ibada hiyo, ujue wewe utapata kheri nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, utoe sadaka labda riali moja tu kwa ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hiyo utaenda kuiona na utaishangaa. Kwa sababu gani? Moyo wako ulikuwa uko safi wakati unaitoa. Kwa hiyo tuwe na ikhlasi ndugu zangu katika imani katika neno la la ilaha, tumtakasie Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ili tuweze kufaidika na neno hili ndugu zangu katika imani. Kwani wanafiki ambao wametamka kiujanja ujanja kwa uongo, wao ndio watakuwa ni wenye kupata hasara, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba innal munafiqina fi darki al-asfal minan nar, hakika wanafiki ambao wametamka la ilaha illa Allah kwa uongo, si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wametamka kiujanja ujanja, wao watakuwa katika shimo la chini kabisa katika moto wa Jahannam. Allah akasema walan tajida lahum nasira, hawezi, hawatopata hao wanafiki hao wenye kuwanusuru hata siku moja, isipokuwa Allah akasema illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wametubia, wamerudi katika yale waliokuwa wanayafanya kinyume, wakarudi wakawa wanafanya vizuri. Illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale ambao wametubia na wakayatengeneza yale walioyachafua. Kama walikuwa katika shirki wakarudi wakawa wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shiriki yao. Kama walikuwa wanafanya mambo kinyume na alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakayatengeneza wakarudi wakafanya yaliyo mazuri. Sio hivyo tu, wa'tasimu billah, na wakashikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, wakashikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio hivyo tu, waakhlasu, na ndio sehemu yetu, wakawa na ikhlas, wakafanya mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya mtu mwingine, si kwa ajili ya kutafuta labda sifa kwa mtu fulani, hapana. Wakafanya kwa ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wakhlasu dinahum lillah, wakaifanya dini yao wakamtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Anasema faulaika ma'al mu'minin, hao watu wa namna hiyo waliofanya mambo haya, hao watakuwa wako pamoja na walioamini sawa sawa, watakuwa katika wale walioamini sawa sawa. Lakini ujanja ujanja, ndugu zangu katika imani, katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika neno la ilaha illa Allah, wallahi itatupeleka sehemu mbali. Tutalitamka katika midomo yetu, alafu kisha tutaondoka katika dunia hii hali ya kuwa ile la ilaha illa Allah haijatufaidisha hata siku moja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama tulivyotangulia kusema katika mhadhara uliopita kwamba hili neno makafiri walikuwa wanalijua vizuri sana, pamoja na ukafiri wao, na vile vile wao makafiri walikuwa wanakubali kwamba aliyeumba mbingu na ardhi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayeleta mvua kutoka mawinguni ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayetupa riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo wakiulizwa wanasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliye. Na Muislamu wa leo Vile vile ana imani hiyo, ana imani hiyo kwamba yote haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefanya. Lakini miza ya Muislamu ili yatofautiane na huyu ambaye si Muislamu, ni kafiri anayeamini kwamba Allah ndiye ameumba mbingu na ardhi na akafanya haya yote, anatoa riziki na nini, ili awe tofauti na huyo, awe tofauti katika tauhidi ya ibada, amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kafiri pamoja na kwamba anaamini hiyo, lakini alikuwa anamwabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaabudu masanamu, anaamini kwamba sanamu ndio linamletea riziki, sanamu ndio ambayo linampa watoto, sanamu ndio ambayo linamfanya aoe, sanamu ndio linafanya kadha, linamponya katika maradhi yake. Lakini Muislamu anakuwa tofauti, anajua anayeponya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayeleta riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayemfanya kwamba afanikiwa katika mambo yake yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Ndio tofauti wake. Lakini ukawa wewe Muislamu ukawa bado una imani kwamba yupo mwingine asiyekuwa Allah ambaye anaweza akakufanyia mambo yako yote, akakukidhia haja zako, akakuondolea maradhi yako, akakufanyia kila jambo lile ambalo unalihitajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukategemea kwa mwingine, hutokuwa tofauti na yule kafiri aliyekuwa yeye anaamini Allah ameumba mbingu na ardhi, anafanya kadha wa kadha kadha wa kadha, lakini akaabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe vile vile umejinasibisha na Uislamu, lakini vitendo vyako ni bado unarudi kwa yule kafiri ambaye alikuwa yeye hamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali anaabudu sanamu na vingine ambavyo walikuwa wanaabudu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakiwa la ilaha illallah tuiweke sehemu yake, tuiweke sehemu yake, tuwe na ikhlas katika neno hili ndugu zangu katika imani. Ukafanya hivyo, basi utafanikiwa katika neno hili la la ilaha illallah. Kisha katika hadithi ambayo ni sahihi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, anasema kwamba watu ambao watakuwa wataneemeka na shafaa yake siku ya Kiyama, watu ambao watakuwa ni wenye kuneemeka na uombezi wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni mtu wa namna gani? Anasema man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi au nafsihi, anasema kwamba yule ambaye atafaidika na uombezi wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa mwanzo kabisa ni yule aliyesema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, aliyesema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, tena akitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ile la ilaha illa Allah amesema kwa ikhlas, imetoka katika moyo wake moja kwa moja. Lakini kitokea hapa, wewe hutakuwa ni miongoni mwa wale ambao wataombewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah ikatoka moyoni, na ikishatoka moyoni ni moja kwa moja itakuwa inaenda sawa sawa, kwamba itakataa si kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa, atamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio mwabudiwa wa haki kisawa sawa. Hadithi nyingine akasema kwamba kama hadithi iliyotangulia tunasema inna Allah harama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Anasema kwamba Allah ameharamisha juu ya moto yule mtu ambaye atasema la ilaha illa Allah akitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakikana tujitahidi sana katika neno la ilaha illa Allah tuwe na ikhlas. Na tukisema la ilaha illa Allah, kwa maana kwamba mambo yako yote ambayo unayafanya kuwa na ikhlas, ndio la ilaha illa Allah. Ibada yoyote unaifanya ifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio yeye anayestahili kufanya ibada hiyo. Basi tukifanya hivyo, matunda yataanzia hapa hapa duniani. Utaishi na raha katika moyo wako, Hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani wa jambo fulani, utakuwa moyo wako uko safi, kwa sababu unajua aliyepangilia ni yule ambaye hawezi akamdhulumu yeyote, hawezi akamdhulumu yeyote. Moyo wako utakuwa umetulia, huna wasiwasi. Lakini ukawa humtegemei, umeisema la ilaha illallah si kwa ikhlas, ukapata mtihani kidogo, basi unakuparika, unakimbia huku na huku, unataka kuvuka mstari aliyeweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu imani, jitahidi tuwe na ikhlas katika neno la ilaha illallah. Ukafanya hivyo, utakuwa ni wenye kufaidika katika neno hili, ndugu zangu imani. Ama Sharti la saba na la mwisho la kuhitimisha maudhui hii ni almahabba. Hapa ndio shughuli ndugu zangu katika imani. Almahabba, kuwa na mapenzi na hili neno la ilaha illallah, kulipenda. Hapa ndio mtihani tuliokuwa nao. Mapenzi katika la ilaha illallah kwa Waislamu walio wengi hatuna, ndugu zangu katika imani, hatuna, kwa sababu sisi tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala tusimfanyie ibada yeyote. Kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala hatutakiwi kumfanyia ibada yoyote. Kama wewe kweli una mapenzi, umelipenda neno la ilaha illallah, wewe utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anasema Allah, wa minan nas man yattakhidh min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni katika sura Al-Baqara aya 156, anasema kwamba na kuna miongoni mwa watu hawa watu, miongoni mwa hawa watu wanafanya kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala miungu, wanajifanyia miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuangalia sasa miungu yenyewe ni ya namna gani. Kuna watu wanajifanyia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala miungu, andada, miungu, sawa eh? Kisha akasema kwamba yuhibbunahum, kisha wakaipenda hiyo miungu waliyojifanyia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wanaipenda kahubillah, kama vile anavyotakikana kupendwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakafanya sawa sawa mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na miungu yao waliojifanyia wao, mapenzi yanakuwa sawa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukiangalia miungu watu wamejifanyia mingi sana. Kwa sababu gani? Mifano iko mingi. Mathalan, mtu anaweza akapenda jambo fulani likamwondosha katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, jambo la mpira, ndugu zangu katika imani, jambo la mpira, utakuta mtu anaweza akaamua kukaa kwenye mpira, swala inampita hivi hivi, swala inapita na anajua kwamba swala inapita, haswali, swala imepita. Kwa sababu gani? Amependa mpira zaidi, tena hivi zaidi, sio kama vile anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Akaacha swala ikampita wakati wake, akaenda kuswali kama ni mwenye kuiswali kwa wakati usiokuwa wake. Au mwingine anaingia kwenye uwanja kabla hata ule mpira hujaanza, labda kama ni saa 10 kama sehemu za kwetu, mtu anaingia saa 7, saa 5, anajua nitakosa nafasi bwana, niende nikae sehemu nzuri, niangalie vizuri mchezaji, kila mchezaji muangalie mmoja mmoja. Anakaa pale, adhuhuri inapita, mpira utakuja kuchezwa saa 10, anaiunganisha na saa 10 itampita, mpira utaenda mpaka saa 12 mpaka na nusu, magharibi inaingia inampita, anaondoka kwenda nyumbani, anaenda kusali tarawih nyumbani kama ni mwenye kuiswali. Huyu alijifanyia Mungu, ndugu zangu katika imani, amejifanyia Mungu mapenzi. Wewe kama una imani ya sawa sawa, hivi swali itakupita kabisa kwa ajili ya jambo hilo. Si ukae nyumbani, kama unataka kwenda basi uende, ukiswali alasiri yako na ukaingia, nikikaribia magharibi unatoka. Na unapenda Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. Lakini walio wengi ndio wanaingia katika mtihani kama huu. Mfano mwingine, mtu nyumbani kwake ana mke wake mathalan, na hao wako wengi ndugu zangu katika imani, na nyinyi ni mashahidi.
Katika jambo la ibada, mwanamke anatakiwa ajistiri. Naam, huu ndio Uislamu, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameamrisha kwamba mwanamke ajistiri mwili wake, ajistiri mwili mzima na hijabu ya kisheria ambayo inafahamika katika Uislamu. Lakini mtu ana mke wake, mashallah, yeye anafanya ibada vizuri, ni mustaqimu kabisa katika dini yake, lakini kutokana na kwamba mke wake anampenda zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakwambia mimi mambo ya kujifunika funika manguo siwezi, mimi siwezi. Na yeye mwanaume kwa sababu anampenda, anaona kwamba nikimlazimisha ataudhika, na yeye anacheka, sasa mke wangu wewe unajaribu jaribu kabisa, hata kama ukitoka kidogo basi taitaidi hata kanga, yani jifunike funike angalau. Subhanallah, wewe Allah amekupa uongozi, arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wewe ndio unatakiwa uelekeze kwamba Allah anataka nini. Wewe ndio unaelekezwa sasa kwamba mimi nataka nivae namna hii. Mwanamke anavaa anapotaka, anatoka, anaenda, anaenda, anarudi, hakuna wasiwasi. Ukimuuliza anasema kwani sikuwa nimefunika nywele? Nimefunika nywele ndio hijabu yenyewe, kufunika nywele tu basi, huku umevaa vimini. Kwa hiyo utakuta Muislamu amebanika mpaka kiasi kwamba hawezi kuendesha Uislamu katika hali kama hiyo. Sio hiyo tu, katika jambo la kuswali, mwanamke aswali. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hili. Mwanamke haswali kabisa na anajua. Kumbe mke wangu mbona hutaki kuswali vipi? Ukisema hivyo anakasirika yeye, anaudhika. Wewe kwa sababu unampenda, basi ukasema basi jitahidi mke wangu, unajitahidi inshallah Mungu atakufanyia wepesi. Huu ni Uislamu ndio tunaenda nao, ndugu zangu katika imani. Allah aliyeamrisha swala ni Allah aliyekuumba wewe na ameumba kila kitu, na amekuamrisha kwamba ufanye mambo haya, lakini wewe unamweka Allah Subhanahu wa Ta'ala pembeni na mke wako ukaona kwamba ndio Mungu wako wa kuweza kumfuata katika yale anayotaka. Mifano iko mingi mingi mingi, ndugu zangu katika imani. Kwa watoto ndio usiseme kabisa, ndio usiseme kabisa, ndio mtihani tuliokuwa nao. Kwa hiyo inatakiwa mapenzi, ndugu zangu katika imani, yarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kumpenda mke, mpende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu ambaye yuko katika dini, anafanya ibada, anakutii katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakaa sawa sawa, mpende kweli kweli. Na kama unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, akienda kinyume mke wako, mtoto wako, mtu wako wa karibu ambao unamiliki, basi utakaa kwa kuweza kumwelekeza katika yale ambayo ameenda kinyume. Hayo ndio utakuwa unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli. Kinyume na hivyo, wallahi itakuwa sisi hatumpendi Allah, bali tunapenda ile miungu tuliyojiwekea sisi kwamba ndio miungu yetu ambayo sisi tunaifuata katika yale ambayo wanatuamrisha. Ndugu zangu kiimani, hebu tuangalie alama zile za kuonesha kwamba wewe kweli unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tataja kidogo sana, ziko nyingi, lakini mimi nitataja kidogo sana. Moja katika alama kuonesha kwamba wewe unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutanguliza yale mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama mapenzi hayo, jambo hilo ambalo ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama linaenda kinyume na matamanio yako, ni kumtangulizia Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka, hata kama hilo jambo hilo alilolitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe nafsi yako haitaki. Sijui umenielewa? Hamjanielewa vizuri. Mfano, Allah anakuambia swali, wewe swala katika moyo wako ni gumu sana, wewe unatakiwa ulitangulize hilo la swala kwa sababu limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Kwa sababu yeye ndiye aliyekuamrisha uswali, unatakiwa uliendee hata kama moyo wako hautaki jambo hilo. Ni lazima unatakiwa ulitangulize hilo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama nafsi yako itakuwa inakataa jambo hilo, na vile vile na kuchukia lile ambalo analichukia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama moyo wako utakuwa unalipenda jambo hilo, hata kama jambo hilo linapendwa na moyo wako zaidi, lakini unatakiwa wewe ulichukie kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amelichukia. Allahu Akbar. Kama mfano uliotoa kwamba mwanamke wa Kiislamu akiambiwa hijabu anasema au itakuwaje, joto litakuwa kali, siwezi nikavumilia, sijui nini. Halipendi hilo hijabu, lakini anatakiwa alipende kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia yeye kutembea bila hijabu, naye anatakiwa vile vile ajilazimishe aweze kuchukia kwamba kutembea bila hijabu. Huu ndio Uislamu, hii ndio unaonyesha kwamba wewe unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu kingine. Lakini mtu akaenda pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkataza, yeye ndo anapita sehemu aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala apite, yeye hataki kupita. Huyu hayupo kabisa katika kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana mapenzi kabisa. Na kama una mapenzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa ni mtu wa namna gani? Wewe utakuwa ni mtu wa namna gani kama una mapenzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na sio hilo tu, dalili za kuonesha kwamba wewe unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata ni kulazimiana na yale aliyoamrisha na kukatazika na yale aliyokataza, ndio kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake hiyo. Lakini kumfuata kwa maneno sio kumfuata. Kumfuata ni mtu kukubali mafundisho yake na vile vile kuachana na makatazo aliyokataza. Wewe ndio utakuwa unamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidha Hasan al-Basri anaelezea na masalafu waliopita kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu walidai kwamba wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao walidai kwamba sisi tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah akawapa mtihani. Akawapa mtihani ili kujulisha au kuangalia madai yao ni ya kweli au si kweli.
Dahil walang ibang nakakaalam, ang lahat ng kadahilanan sa mundo tubig talaga.
Anasema
At walang iba ang tinatawag na Diyos ng tinatawag na Rabbil Alamin na Panginoon ng buong sanlibutan ang tinatawag na Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo iko katika sura Al-Imran aya 31, anasema kul, sema Muhammad, waambie hao ambao wanadai kwamba wananipenda mimi, kul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, fuateni mimi.
At sinabi din sa Quran, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma khalaqtul jinna Ang kahulugan nito sa Pilipino o Tagalog na lumikha niyo tayo at walang ibang dahilan kundi ang samba
Kama kweli nyinyi mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, kisha nifuata mimi atakupendeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yaghfir lakum dhunubakum, na sio hivyo tu, na mtasamehewa madhambi yenu.
At ang mga na ibig sabihin bumubuhat na tao, haligi hindi natin
Wallahu ghafurur rahim, Allah ni msamehevu na mwenye huruma.
At tayo ay kailangan ito at
Haya maneno waliambiwa hao mabwana, hii aya na sisi tunaambiwa,
kaya tayo ay
ikiwa sisi tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tumpate nani?
magnanakaw, magtrabaho,
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
magkaroon ng hanap buhay, sa ating
Tumpate katika jambo gani? Katika kile lile ambalo ameliamrisha kwamba tulifanye, jitahidi kulifanya.
sambahin natin ang lumikha sa atin.
Katika lile ambalo amelikataza kwamba tusilifanye, jitahidi kulikwepa, ili na wewe uwe ni miongoni mwa wale ambao wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala.
At hindi natin
Zangu,
Tulong ng sa mga pinag-aaral dito na hindi lang sa sinabi.
imekuja katika sahihi mbili kutoka kwa Abi Huraira, amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani ya sawasawa mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nipendeze zaidi kwake yeye huyo mtu,
Ang sa mga tinatawag na batas ng Diyos ang sambahin ay Diyos. Ito sa Quran ang sambahin ay Diyos ang tunay na.
min waladihi, nipendeze zaidi kwa huyo mtu kuliko mtoto wake.
Dahil
Sio hivyo tu, wa walidihi, na nipendeze zaidi kwa huyo mtu kuliko hata anavyompenda baba yake.
nasa mga tao
Sio hivyo tu, wannas ajmain, na kuliko anavyowapenda watu wote.
sa ay mga matinong bagay. Maintindihan natin ang dalawang ito lalo na pagsamba.
Hatakuwa imani ya sawasawa mmoja wenu mpaka ifikie, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka ifikie kwamba mimi napendeza zaidi kwa huyo mtu kuliko anavyompenda mtoto wake, na kuliko anavyompenda baba yake na mama yake, na kuliko anavyowapenda watu wote.
Ang ng Diyos, Mga tao ay malaya magtanong, malaya tayo magduda.
Mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana ndugu zangu katika imani.
Sino ba ang Diyos? Totoo ba ang Diyos ito?
Wallahi mtihani.
Totoo ba ang
Mtu atampenda mtoto wake kuliko anavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sa Islam? Ikaw kasi ay malalagot
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba waamrisheni watoto wenu wakifikia miaka 7 wafanye nini? Waswali. Wakifikia miaka 10 wafanye nini? Wachapeni wakiacha kuswali.
dahil sa anong magagawa?
Lakini mtu atasema bwana, mtoto wangu siwezi nikamchapa, bwana, mtoto wangu nampenda, nimekaa miaka mingi sijapata mtoto, jamani msimpigie mtoto wangu jamani.
Tayo sa ating dapat intindihin ang tinatawag na
Miaka nimesubiri mingi, miaka 10 mimi sijapata mtoto tangia nioe.
liliwanag
Leo mje mchapie mtoto wangu?
ang
Mwacheni, atakuja kuswali tu mwenyewe kupata akili.
bibigyan o paliwanag at walang ikasuko ng Allah.
Wewe ndio wapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe? Umepewa maelekezo ya kuweza kuweka mtoto wako sawa sawa, ndio mapenzi hayo. Lakini wewe unayaacha, baadaye unaanza kuwabambikizia viongozi watoto, sema hawa watoto hao watoto kina Kenyatta hao, watoto wa kina Magufuli hao, eh?
Sa Paliwanag natin ang Diyos, kanyang ituturo niya ang mga pangalan niya upang tayo makilala.
Watoto wa Magufuli wapi wa kwako?
Halimbawa,
Wewe umeshindwa kufuata utaratibu aliokuwekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaanza kulalamika.
ito ay mga pangalan ng Diyos.
Kwa hiyo unatakiwa umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyompenda mtoto wako na baba yako, mama yako, na vile vile na watu wote katika dunia hii.
Kaya sambahin ang tayo ay Diyos, bakit tayo ay hindi Diyos.
Fanya hivyo utakuwa na mapenzi kweli na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwa na mapenzi haya basi ujue kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala.
Anak ng Diyos si pinapaniwalaan bilang senator
Hadithi nyingine ambayo ameipokea Amri bin al-As radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta akuna hawahu tabi'a lima jitu bihi. Anasema kwamba hatakuwa na imani ya sawasawa mmoja wenu, hatakuwa na imani ya sawasawa mmoja wenu mpaka an yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake huyo mtu tabia lima jitu bihi, matamanio yake yanafata yale niliyokuja nayo.
Tinatawag
Yale matamanio yako katika moyo wako yawe yanafata yale yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
tayo ay
Kufanya hivyo wewe kweli utakuwa na imani ya sawa sawa na utakuwa na mapenzi ya sawa sawa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Propeta Muhammad SAW upang lalo natin maintindihan
Ndevu si sunna, ndugu zangu katika imani.
chapter sa Holy Quran, doon mababasa natin ng Diyos upang lalo
Hapa anasema kwamba hata yakunu hawahu tabia lima jitu bihi, mpaka matamanio yake yapate yale niliyokuja nayo. Ndevu amekuja nayo nani?
ang kahulugan
Ndio tuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndevu ni sunna.
nanonood
Ukiwa matamanio yako yale ya kuondoa yakaondoka yakafuata aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaziacha, basi utakuwa unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na imani iko sawa sawa, imekamilika.
isang Diyos sa looban ng upang
Mtu anaweza akasema kwamba kwani ndevu tu ndio ambaye inakuwa unafanya kwamba uwe na imani ya sawa sawa. Ni miongoni
hindi siya kailanman
ukaziacha, mashallah, kwa ikhlas kabisa, unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
handa ano,
Wengine ambao wanazitafuta hawana, lakini ukawa nayo.
tubig,
Hata kama mko sawa mtu katika kufanya ibada, kufunga za sunna, mko watu wawili mathalan, nitolee mfano, mko sawa katika kufunga sunna, mko sawa mnaswali sala tano, mko sawa mnafunga sijui nini, mnatoa sadaka sawa sawa, Mwingine akawa hana ndevu, mwingine akawa na ndevu. Huyu mwenye ndevu amepita yule, ameshamtangulia, ameongeza pointi fulani. Sasa ukiona vitu kama hivi ndio amekuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kuangalia, ndugu zangu katika imani, jambo alilokuja nalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ichukue kwa ikhlas, ichukue kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utapata kheri nyingi. Ukawa na ikhlas hizo ndevu zako, Allah atakwambia nitakuingiza peponi kwa sababu ulikuwa unafuga ndevu kwa ajili yangu, kwa ajili ya kupenda mtume wangu, ulikuwa unafanya hivyo kwa ajili ya ikhlas, unaingia peponi. Kwa hiyo
Ang katangian ng anak ay perfecto.
hilo ni miongoni mwa sababu ambayo
Kapag sinabi ay kakaiba, hindi siya ay
ya kuweza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, au ni alama ya kujulisha kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala.
Panginoon, minsan ay hindi ito magpapakailanman.
Vile vile ndugu zangu imani, kwa kumalizia,
Katulad ng mga magulang ang tao hindi kailanman.
imekuja katika sahihi vile vile kwamba Umar siku moja alimwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ang nanganganak ito ay mapili ang lahi.
akamwambia kwamba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay.
Ang Pilipino ay ipinakita ang panganganak, siguro wala pang 100 years, meron ng Pilipino.
Alimwambia kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ang panganganak ay isang maliwanag na halimbawa sa pangunawa natin ng magulang na ang nanganganak ay isang tinatawag na nagkaroon ng siyempre siya ay tinatawag na kaya ito ay aalagaan mo, ito ay babantayan mo,
wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu, kuliko kila kitu, ila nafsi, isipokuwa nafsi yangu tu ndio naipenda zaidi kuliko wewe. Sikiliza hayo maneno. Akamwambia kwamba wewe, mimi nakupenda kuliko kila kitu,
Ang anak naman ay
isipokuwa nafsi yangu tu ndio naipenda zaidi kuliko wewe.
katulad natin, tayo ay nagkakasakit, tayo ay nagkagaling, tayo sa ating mga magulang, na kung saan pinanganak, umaasa na rin sila
Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia nini? Akamwambia kwamba la, hapana, haiwezekani hata siku moja. Walladhi nafsi biyadihi, na mwapa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake ni Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwamba hata akuna habba ilaika min nafsika,
ay hindi sa ating panganganak, sa ating mga magulang. At of course, tayo mga anak ay lalaki at nagkakaroon sila upang
haitowezekana, imani haitakuwa sawa sawa mpaka mimi nipendeze zaidi kwako wewe kuliko kila kitu na kuliko nafsi yako.
Kung hindi natin, Pero siyempre ito ating panahon ng unang tao
Ukifanya hivyo ndio utakuwa uko sawa sawa. Pale pale Umar radhiallahu anhu akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu al'an wallah, asema hakika sasa na mwapa Allah subhanahu wa ta'ala, la anta ahabbu ilayya min nafsi, akamwambia kwamba hakika wewe unapendeza zaidi kuliko kila kitu na kuliko nafsi yangu.
na si Adam. Siya isang sabi ng Ama Quran, ay Ama, pero siya ay ito ay sa Diyos.
Aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, sasa imani sasa iko sawa sawa.
Inna natin na sumasalianan.
Sasa hebu angalia Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema kwamba yeye anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi, kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yake tu.
Ang panganak. Dahil, tingnan natin,
Nafsi yake tu ndio ameitoa, lakini ana kuliko kila kitu, kwa maana kuliko hata mali yake anaweza akaitoa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote,
si Ama sila ay lumabas ang kakayahan ng anak na makita
kuliko kila kitu isipokuwa nafsi tu ndio ameipenda zaidi.
at magiging malaking mananampalataya ang unang tao, ating unang anak na si Adan.
Pamoja na hivyo akakataliwa, akamwambia bado hamna kitu, mpaka unipende kuliko hata nafsi yako.
Ng anak ay hindi
Akarudi Omar akaona kwamba hapa nitakosa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sasa nakupenda kuliko hata nafsi yangu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu.
ay Si Propeta na ipinadala sa mga Israel ang sinabi
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapa sasa imani iko sawa. Ndugu zangu katika imani, wallahi tumpende Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumpenda.
Ang dahil siya sinabi ni Propeta Israel,
Tukifanya hivyo sisi tutakuwa tumeonyesha alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukayapiga teke aliyekuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho aliyotufundisha tukayaweka pembeni, wallahi sisi tujue kwamba hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatuna alama vile vile ya kupenda Allah subhanahu wa ta'ala.
inna
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wallahi katika haya ambayo tulikuwa tunayamalizia, nasema kwamba Allah atujalie katika haya ambayo tumeyazungumza na tuyakariri, kwamba tumesema kwamba katika masharti ya la ilaha illallah, la kwanza tukasema nini?
Ating na ang na aming mga tignan paliwanag. Ito ay pinapakilala at
Al-ilm. Ya pili tukasema nini?
Dahil meron
Ya pili mashekh al-yaqin.
at
Ya tatu tukasema nini? Al-qabul. Ya nne tukasema al-inqiyad. Ya tano tukasema as-sidq. Ya sita tukasema al-ikhlas. Ya saba tukasema al-mahabba. Shika haya maneno kisha yafanyie kazi, utakuwa wewe Masharti ya la ilaha na tuwafundishe na watu wengine. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanatekeleza masharti ya la ilaha illallah, na vile vile ili neno tutamke kwa ikhlas ili tuweze kupata kheri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kwa huu muda niishie hapa, ama labda nadhani muda unakuwa umeshamalizika, sijui kama labda mashekhe. Basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni katika miongoni mwa wale ambao wanasema la ilaha illallah kwa ikhlas, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala walio wagonjwa basi Allah Subhanahu wa Ta'ala waponye, na wenye matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondolee matatizo yao, na vile vile wale ambao wanahitajia kupata kazi ambazo ni nzuri za kuweza kupata riziki halali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafungulie milango yao ili wawe ni miongoni mwa wale ambao wanafanya ibada ambayo iko sahihi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallah khair.